Kipchumba Murkomen ameelezea hofu ya kuibuka kwa magenge ya uhalifu eneo la Kati, akisema serikali iko ange kukabiliana na wavunjaji sheria. Murkomen aliyeongoza kikao cha jukwaa la usalama katika kaunti ya Kiambu akionya kuwa wanaofadhili magenge haya watakabiliwa vikali. Pia amewaonya wafanyabiashara wanaovunja sheria za utengenezaji pombe.
Matukio ya tarehe 25 Juni na tarehe 7 Julai mwaka huu kwenye kaunti za eneo la kati zilikovamiwa afisi za serikali na biashara za wakazi yamezua wasiwasi serikalini kuhusu kurejea kwa magenge yaliyofadhiliwa ukanda huo.
Tutaifuatilia.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyefika Kiambu mapema Jumatatu kwa kikao cha 29 cha jukwaa la usalama anasema magenge hayo yanafadhiliwa kuiyumbisha serikali,
Are thriving because of political influence. Those who are harassing business people, extorting from them, extorting from matatu owners, extorting from small businesses. These criminal gangs are of late seeking cover around political activities.
huku akidai anapata ufadhili mkubwa kutoka kwa wanasiasa. Murkomen ameiomba idara ya mahakama kumakinika na uhalifu unaotekelezwa na washukiwa waliofikishwa mbele ya idara hiyo.
A resurgence of gangs in the county, different formations of different gangs, is not going just to affect the people of this county. It's going to compromise our national security, and we are going to remain firm. And they have serious cover. Every time they are arrested, either politicians threaten public officers, or they organize demonstrations in the name of protecting them.
Na huku akitangaza kuwa serikali inazidi kuwatafuta wafadhili wa magenge hayo, waziri huyo pia ameeleza hofu ya kurejea kwa pombe gushi na ile haramu eneo la kati anayosema imerejeshwa na watengezaji pombe walio na leseni. Murkomen akitangaza msako wa siku 100 zijazo kuvitafuta viwanda vinavyotumika kutengeneza vileo hivyo.
We are going to withdraw particularly the licenses for manufacturers who are using the manufacturing licenses to have other satellite businesses, manufacturing centers, especially in slums, in places like Kikuyu or Kiambu here and Thika.